47 imeandikwa hivi: Haleluya, msifuni Bwana, maana ni vema kumwimbia Mungu wetu, maana kwapendeza, kusifu ni kuzuri. Bwana ndiye ajengaye Yerusalemu, huwakusanya waliotawanyika wa Israeli, huwaponya waliopondeka moyo na kuzingazinga jeraha zao. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Asubuhi ya leo Mungu ndo ametukusanya. Mungu huwakusanya watu wake, na ametukusanya ili akaweze kutujenga, na ametukusanya ili akaweze kutuponya, na ametukusanya ili akaweze kuponya majeraha yetu. Haleluya!
Amen.
Sijui ni hali gani umekuwa ukipitia, lakini jiombee katika hiyo hali, mwambie Bwana niponye. Haleluya, Bwana niponye.
Amen. Yeah.
Anatukusanya ili akaweze kutuponya majeraha yetu. Zaburi 147. Ametukusanya, yani yeye hukusanya watumishi wake. Baada ya kuwakusanya analeta uponyaji. Baada ya kuwakusanya anawaponya jeraha zao.
Amen.
Pengine unaangalia ni nani aliyekatwa hapa kuna jeraha. Moyo wako ndio uko na majeraha. Majeraha yale mambo unapitia na ukiwa umeokoka. Ambia jirani yako hii ni safari bwana. Hii ni safari.
Ni safari.
Sasa ukijua uko safarini, safari hata madada wako wanakuwa manya yako afungu. Ndio kumanya yako abenda. Yaani Kiswahili wanasema unajua mahali unatoka lakini mahali unaenda. Na ndipo Holy Spirit Fire Deliverance Ministry hakuna siku utasikia ati ibada huanza saa 5 inaisha saa 6. Maanake masaa ya kuanza ndio huwa tunajua, lakini ya kumalizia ndio inaitwa Holy Spirit Fire Deliverance Ministry. Hata usiambie mtu ati dada mwingine alikuwa anasema, "Ai, mbona mmetoka haraka hivi leo?" Anasema roho hakushuka leo. Lakini ni vile alituzoea kuchelewa, kuchelewa, kuchelewa. Akiona tumekuja mapema muujiza sana. Kwa hivyo tunajuanga masaa ya kwanza. Yaani manake mpaka upone. Tuko hapa mpaka upone. Ambia Mungu niponye.
Mungu niponye.
Uniponye. Ile jeraha uko nayo. Hey. Sijui nani amekuumiza, sijui umejiumiza wewe, sijui ni mahitaji yanakuumiza, lakini Bwana uponya. Haleluya.
Amen.
Bwana ufanya nini?
Uponye.
Sasa mwambie Bwana niponye. Haleluya.
Amen.
Kwa hii ibada ni mimi uniponye. Kwa sababu ukitoka nje, ukiambia mtu nimetoka ibada, anahitaji uponyaji.
Amen.
Hallelujah.
Ukiambia mnafu kanisani, anahitaji uponyaji.
Amen.
Hata wengine wanauzana maksudi, umetuombea. Mwingine naye anakupea sadaka yake, enda unitolee sadaka. Kumaanisha hakuna moyo ambao hauhitaji uponyaji.
Amen.
Lakini huyu mtu ambaye ukupea sadaka unamwambia Bwana ukusanya watu wake Bwana. Tunahitajika tukusanyike ili tukaweze kupona. Tunahitajika tuwe pamoja. Kwa hivyo twende kanisani ili Bwana twende, Mungu atukusanye ili tukaweze kupona. Kama bwanako huwa hakuji kanisani, ndio mwambie hivyo leo. Kama mtoto wako, kuna mtoto hakuji kanisani, mwambie hivyo leo.
Amen.
Unamwambia Bwana anakusanya watu wake wakaweze kupona. Kumbe hivi uponyaji wako umechelewa, maana yake hatukusanyiki. Na bariki Bwana kwa ajili ya Reverend wetu sema ati wewe ni mgonjwa Sunday. Kuja huku. Usianze kutafuta njia ya Moi ni wapi. Vile vile kuja hivyo hivyo. Na tumeona watu wengi wakija wagonjwa hapa na wakipona. Kwa sababu ili kusanyiko liko na mambo yake. Huwezi bakia vile ulivyo ukiwa umekanyanga Holy Spirit Fire Deliverance Ministry.
Hallelujah.
Huwezi bakia hivyo hivyo. Ambia jirani yako huwezi baki hivyo hivyo.
Huwezi baki hivyo hivyo.
Maisha yako yanabadilishwa kwa ajili ya kuja.
Hallelujah.
Aya, simama uambie Mungu hivyo, Bwana anahitaji uniponye. Wewe kama kuna kitu mwambie Bwana, ndio maana yake nimekuja hapa. Kama kuna kitu la kusumbua, niko Bwana.